Kwa majina naitwa Calvin Somondi Nyandete, nasimama hapa kwa niaba ya Sonko. Mimi nimekuja hapa kupraise Honorable Mike Mbuvi Sonko. Amekuwa amesimama na wananchi wakati wowote. Naanza na enzi Sonko alikuwa senator. Alisimama na watu wake, aka prevent maneno ya devolution, ya demolition. Alipiga simu ye mwenyewe ikakatazwa. Naingia akiwa governor. Sonko, umekuwa governor wa Nairobi, umefanya kazi. Hata mimi Sonko Rescue Team niliponea kidogo ni join kwa sababu ya siasa ya awe macartels walikuwa mbele yako. Nashukuru hiyo team, hata bado tumeshikana intact. Kuna wale bado wanasema Sonko bado anaweza, na mimi nimesimama na wewe. Hizi maneno walikuwekelea kwenye koti ati ufanyi kazi katika kaunti, haya yalikuwa maneno. Uhuru alitengeneza hizi maneno na akili yake ati wanajua Sonko anajua hii maneno ya drug, ukaekewa hivi ukashtukia umeresign. Na kuombea siasa yako irudi, na tumesimama na wewe. Mara yangu nasema kuna kijana umekuwa nayo, ukweli ilikuwa huzuni. Kijana baba yake amemraise. Naweza sema mimi nilikuwa na duka, kijana alikuwa ananinunua, babake alikuwa customer, alikuwa customer wangu wa kila siku, na wakati huo anakuja asubuhi ananunua mchele na yogurt, lunch mchele, yogurt asubuhi kwa mtoto. Habari iliponifikia asubuhi, napata mtu alidungwa na kisu Premier Bet na vijana watu wenu wanajiita ati sijui nani. Mimi nakuambia Sonko, shika kijana ya wenyewe, usomeshe, ufikishe mahali utawezekana. Pia sisi tutasimama na wewe mahali unataka support, sisi kama vijana tuko na wewe. Na kuomba mahali unasikia hii maneno iko. Naambia sister yangu Sophie aliyeleta mtoto kwako, Mungu pia zidi kumbariki. Lakini tunataka umalize haya maneno, urudi kwenye uwanja. Niliona ukiwa na Babu Owino, mbunge mwenye na admire sana, Honorable Babu Owino, mahali pia huko napongeza hiyo formation, hiyo party yenye nasikia mahali mnataka kutengeneza, sisi tuko nyuma yenu. Sisi kama Gen Z tumesimama na nyinyi kidete. Ambia Ndindi akuje kwenye board na tuongee. Mbona tusinyoroshe hii serikali? Mimi nakuambia Mbuvi Sonko, sisi kama youth tumesimama na wewe na vijana tuko na wewe fully support. Sonko Rescue Team bado hajakufa. Leta hiyo foundation tuendelee nayo. Ukirudi utatuambia mimi saisi campaign foundation yangu inaendelea, Sonko Rescue Team, si ati kuzima moto peke yake. Sisi wakati ulikuwa hapo kabla hujafika hata rescue team, sisi tulikuwa ground. Tunakuomba ushike mkono ya kijana, na hizo allegation uliekewa hadi ukapelekwa hadi Kamiti Maximum, tunasema ikomee. Hizo kesi zenye unaekewa zikemee, zifike mbali. Si ati siasa ikiisha ati huyu anaingia gava unafufuliwa. Saa hii sisi tunataka muungano ya kukemea serikali yenye inadhulumisha watu. Pia mheshimiwa, tunapongeza hayo maneno ulisaidia ule mama. Kwa habari yangu yenye inafika, huu mama ameathirika sana. Na wakati huu uliopo nje ya mamlakani unafanya kazi kushinda wale wenye wako ndani. Na huo mama tunaomba utembee na yeye, hata unafaa utuite pia sisi turudishe shukran kwa hatua umechukua kwa hizi mambo zote zinafanyika, kwa sababu mheshimiwa lazima tembee na ground, aseme ukweli, mimi mahali niko si ati mimi ndio nataka, ni ground inanihitaji. Saa hizi sisi tunataka urudi kuwe gavana. Saa hii Nairobi hakuna mtu. Hiyo formation yenye nawaona nyinyi na Babu isikuwe secret, kujeni nje mtuambie. Na pia Honorable Babu Ongile, usijifiche, tafuta Mike Sonko. Mtu asikushtue, we bado ni kijana na tunakupenda.
You Honorable Sonko, sisi tunakujua unaweza na unaweza tenda, na venye umesimama na wananchi na venye wananchi wamesimama na wewe, support yako yote tutaweza kufanya jinsi unavyotaka. Okay. Sasa nikirudi kwa hii maneno ya kijana umeadapt, tunashukuru kwa sababu hii foundation yako ni kubwa. Umekuwa ukichukua watu. Sasa hii uko na kijana ulichukua 3 years, tunarudisha hii mtaa yetu ya Mathare. Tena kuna mwingine unaita kama mtoto wako, kijana wako. Umemsomesha, sasa hii amekuwa kijana mwenye anaweza jitafutia. Zidi kumshika mkono, na si yeye peke yake. Hapa chini watu wako wengi. Na hii maneno yenye tunasema ati we ukiwa kiongozi, we huwezi shika mkono ya mtu, lazima utafutiwe. Hiyo tumekataa. Honorable Sonko ndiye anaweza haya maneno yote na uwezekano wake na nguvu yake yote venye tunajua ground iko. Hata sasa Sonko akikuja hapa aseme mimi nataka kuwa gavana, hakuna mwenye atapinga, kwa sababu ako na kitendo yenye anaweza sema mimi nimefanya, lakini si kujigamba kwenye ground. Mweshi sisi kuwa kidete, tunakutaka uzidi kufanya maneno haya kwenye ground, na ground pia inakutaka. Na pia sisi tunalia, sisi tunakuomba hizi kesi zote ziishe, hizi kesi zote ziishe, na haya maneno tuachilie. Serikali pia itoe haya maneno, si ati kila saa muko na Sonko na kesi senye a support serikali mnampeleka, senye ana support serikali ati mnamwacha. Hii tunakataa, hii tumekataa, na tunasema tawe movement. Mi narudisha shukran kwa Production Media together kwa Honorable Mike Sonko. Tutakutafuta kwa hiyo ofisi yako, tuongee haya maneno, tuangalie jinsi tunaweza spread hii foundation yako ya Sonko Rescue Team. Tusiache hii foundation ikufe, kwa sababu utajuaje mtu anaumia hapa chini, eh? Hii foundation tunataka irudi. Ilikuwa na nguvu wakati ulikuwa mamlakani, lakini usikuwe umetoka mamlakani na Sonko Rescue Team inapotea. Tunataka tuitembee nayo, hata kama itakuwa Kenya mzima. Sasa itakuwa sasa si Nairobi, itakuwa wote. Ukienda Nyanza, Sonko Rescue Team iko. Ukienda Pwani, Sonko Rescue Team iko. Sasa saa hii si Nairobi peke yake ndio tuweke macho Honorable Sonko, tuweke wa Kenya, kwa sababu umeamua kusaidia. Conjestina Achieng ulisaidia, namuita kama sister yangu, a lady from Migori County. Mimi ni wa Homa Bay. Tena napongeza, umeshinda wabunge wa Nyanza na 100%. Hakuna mbunge wa Nyanza anaweza saidia. Akisaidia nadhani utamrudisha maskini. Mimi tena narudisha shukrani. Usikuwe na mpaka ya kusaidia mwananchi. Zidi kuwa na hiyo moyo, na pia tuweke Mungu mbele kwa matembezi yenye tutaanza na wewe pamoja na wengine tutapatikana hapo ndani. Honorable Mike Sonko, kwa hii kiongozi yako hatutaifika hapa vile tunaongea. Saa hii venye mnaanza movement, unajua venye ulikuwa suspended, wanasema ukiwa suspended unamaliza 10 good years ndio usimame, na tunaona unakaribia kumaliza. Ukitoka wachana na governor. Saa hii hii Sonko Rescue Team ukishainua, weka ikuwe national, na ikishakuwa national. Na sasa tunasema Sonko, Kenya umefanya hata imepita kwa governor, we kuja kuwa president wa Republic of Kenya, kwa sababu kura yenye utapata ni upendo. Upendo yenye utapewa hautaiamini, kwa sababu kitu yenye unafanya ukiwa nje imeshinda hata ukiwa ndani. Kwa sisi kama mayouths tunajua youth, tunajua mzee, tunajua kazi yenye youth anaweza fanya na kazi yenye mzee anaweza fanya. Wewe unaweza. Na slogan ya Azimio ilikuwa inasema inawezekana, na tena ninaamini inawezekana. Sisi kama watu wa Luoland, nikiwa mmoja wao, Mimi na kusupport fully, tukuendorse ukuwe the president in future, na tunakuombea mazuri na tuweke Mungu mbele. Hiyo ndio kitu bado tunasema, Mungu akiwa mbele yetu hakuna kitu inaweza kosekana kufanya. Na bado nakwambia Sonko Rescue Team isikufe, tuifufue na nguvu yetu yote, foundation irudi alive, tuokote vijana waliopotea town, tuwaelimishe, tuwafunze, wakuwe na mahali wanaweza hesabu nilizaliwa kwetu. Kwetu si Nairobi. Asante sana.